Mbosso Khan Mshedede ameachia nyimbo yake ambayo inaitwa Amepotea. Hii nyimbo ni nzuri kwa maudhui yaliyopatikana humu ndani na jinsi ya flows na vitu kama hivyo, beats na kadhalika. Ni nyimbo ambayo kiukweli iko vizuri. Sasa alichokiua humu ndani ni kwamba ubunifu wa style aliyoimba ni sio tu kusifia mwanamke, bali yeye sasa ameshatekwa na mapenzi ya mama mmoja ambaye amempeleka ndani na amemlea. Kwa hiyo amepotea katika mazingira ya kawaida, watu walishamzoea kumuona sehemu fulani na nini, na watu na familia wanamtafuta, sasa amepotea. Sasa yeye anasema kama wewe yani ndio ungekuwa na huyu mama unafikiri usingepotea? Hayo ni maneno ya Mbosso kupitia Instagram baada ya kuachia hii nyimbo, lakini ni moja kati ya sehemu za promotion. Kuna watu ambao wamecomment kupitia Instagram. Kuna huyu Lui, yeye amesema, da kaka, haya mambo utaweza sema ni uchawi, watoto wa siku hizi hawajui haya mambo. Lakini pia kuna Zuchu, yeye amesema hivi, amemtagi Mbosso na akasema, kaka, unazidi kutufundisha kuwa nyimbo za mapenzi sio lazima useme na kupenda tu. Ubunifu wako sio wa level ya kawaida. You are such a writer. Hii ngoma ni ya kudumu moyoni na masikioni. Akaweka hashtag ya nyimbo ambayo inaitwa Kapotea, lakini akaendelea na kumtaja jina lake, yani Mshedede Khan, ipo live kwenye platform zote, enjoy. Lakini Mbosso kaja naye kamjibu Zuchu, akaandika Zuhura, akamtaja kwa jina lake, akaendelea na kusema asiyeweza kucheza we mzabue tu, asante sana. Na yeye pia akaweka neno moja ambalo linapatikana kwenye moja kati ya nyimbo ya Zuchu. Yes, hivyo ndivyo ambavyo sanaa inaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kucheki nyimbo ya Kapotea yake Mshedede, hapo namzungumzia Mbosso, ambapo star huyu wa muziki amekuja kivingine. Kumbuka mtaani kuna wamama ambao wanawalea watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanakuwa wanaitwa Marios. Nadhani utakuwa unafahamu staili hii. Waliwahi kuwepo tangu zamani, lakini mpaka sasa issue hizo zinaendelea. Sasa Mbosso yeye kaimba mapenzi kwa staili yake kwamba anadekezwa kwa namna nyingine, kwa hiyo kapotea. Sasa upande wako wewe, je, na wewe ungepotea kama alivyopotea Mbosso ama wewe ungepatikana? Tuambie hapo kupitia upande wa comment section, ni upande wako. Drop comment yoyote kuhusiana na hiki, lakini kama ni mara yako ya kwanza subscribe kwa ajili ya kuwa unapata taarifa kila wakati. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na salute sana zikufikie. Tukutane tena katika video inayofuata na taarifa nyinginezo.